Yes, kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba inawezekana msanii H Baba anajitapa, inawezekana msanii H Baba hana uhakika na kitu ambacho anakimaanisha wakati anazungumza kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize amewekeza hususan kwenye studio na vitu vingine kama hivyo, umeona bwana. Lakini moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho H Baba alikisema ni kwamba Harmonize ana studio moja ambayo inatembea, yani ana studio kwenye gari, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa sana na baadhi ya watu ambao walikuwa wanaona kama mbona kama H Baba anazingua hivi, mbona kama H Baba haeleweki hivi, umeona eh? Sasa msanii huyu kutoka kiwanda cha Bongo Flava Tanzania ameamua kuonyesha wazi namna ambavyo wanarekodi, namna ambavyo wanakuwa wanafanya zile sound check na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba amedhihirisha kwamba kuna gari ambayo imebeba studio ambayo wao wanaweza wakarekodi na kufanya vitu vingine popote pale walipo ndani na nje ya Tanzania, pale ambapo wanakuwa na hiyo gari ambayo ndani kuna studio. Tumezoea kuona vitu vingi sana ambavyo pengine vinaweza vikafanya matangazo vikiwa nje ya ofisi. Kwa mfano, kuna OB van ambayo yenyewe inatumika kwa ajili ya radio broadcasting pamoja na online TV broadcasting pamoja na TV broadcasting. Umeona eh? Ile ni gari ambayo inakuwa na vifaa vyote ambapo wanaweza wakaconnect na ikaenda live kutoka eneo la tukio. Sasa hii imevunja rekodi kwa uwekezaji wa wasanii, na hapa H Baba kama unavyomtazama yuko anaingiza vocal, lakini wakati huo gari inaendelea na safari yake. Lakini kikubwa ni kwamba studio imeonekana namna ambavyo wanaweza wakaingiza vocal wakiwa kwenye gari wakati wa safari. Sasa hiki ni kitu ambacho H Baba aliwahi kukizungumza kipindi cha nyuma na watu wakawa wamemshambulia sana kwa comment ambazo zilikuwa very negative. Umeona bwana, kwamba haiwezekani, inakuwaje mtu anakuwa na studio kwenye gari, vocal inatuliaje wakati gari ipo kwenye mwendo, na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinashabihiana na kila ambacho alikizungumza H Baba by that time. Umeona bwana. Lakini kwa video hii ambayo ameshare na sisi inadhihirisha sasa kwamba ni kweli kuna hii gari ambayo imebeba studio ndani yake, ambapo sasa unaweza ukafanya vocaling, unaweza ukafanya vitu vingine vingi sana ambavyo anaweza akavifanya msanii akiwa studio na producer. Umeona eh? Unazungumza nini kuhusiana na uwekezaji ambao pengine Harmonize ameufanya, ambapo sasa H Baba ameendelea kunadi Konde Gang for everybody na vitu vingine kama hivyo? Umeona bwana, njoo kwenye comment alafu tutasanuka na comment yako kwenye video inayofuata. Yes, mimi naitwa Paul, hii ni Mwanza Digital.